Matokeo inajulika. So ambia mwenzako matokeo is the final score of a match, of a game, of a contention, and even of an exam. The final score. Angalia mwenzako mwambie final score yako hawajajua, lakini mwanzo wako wanajua, lakini mahali unamalizia hakuna mwenye anajua. Mungu ndiye anayejua, katika jina la Yesu. A result is the effect or outcome of something. Ninaona outcome ya watu ambao mmeketi hapa. Kuna jambo Mungu lazima atalifanya katika jina la Yesu. Kuna jambo lazima Mungu atalifanya. Kama unaamini sema amen. Mimi ninaomba katika maisha yangu, mahali popote niliwahi dharauliwa, Mungu aniheshimishe the same same place. Ambia mwenzako hiyo familia ya kwenu, mahali umedharauliwa hata hawakutambui, Mungu anaenda kukuheshimisha. Mungu anaenda kukuheshimisha. Atafanya jambo litakalobadilisha hali yako. Haleluya. Huyu Hana alijikuta hali ambayo hajaombea na hajauliza Mungu amuweke katika hiyo hali, lakini Mungu kwa hiari yake aliamua kufunga tumbo lake. Ikiwa kuna kufungwa, pia kuna kufunguliwa. Ikafika wakati, verse 20, maandiko inasema, na Mungu akafungua tumbo la Hana baada ya kudhihakiwa, baada ya kutusiwa, akamzaa mwana wa kiume kwa jina Samueli. Alipopata mwana kwa jina Samueli, kila mabishano yote yakafika mwisho. Inua mkono wako juu useme, Bwana, na kuomba katika siku ya leo na katika mwaka huu kabla hujaisha, yani ikawa nimepitia hali ya kunidunisha, hali ya kupa watu sababu ya kunidhihaki, ya kunidharaulisha, lakini ninakuomba matokeo yatakapoonekana, wacha kila madharau yote yakafike mwisho katika jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. We live in the world of unpredictness. Maisha tunaishi huwezi predict. Unajikuta uko ndani yake. Yefta naye alijikuta akiwa katika hali. Hakuapply. Many of us, hakuna mtu ana make application kwa familia yenye utazaliwa ndani na kwa wazazi watakao kuzaa. Unakuta you are in a given family. Yani ikawa haina historia mzuri. That is none of your business. Business mimi najua God is working something. Ambia mwenzako you are a project in progress. Barabara inapotengenezwa, magari wanaepa hiyo barabara, maana inatengenezwa. Hivyo hivyo watu wamekwepa kwa sababu kuna kitu Mungu anatengeneza katika maisha yako. Wakati utakapokamilika, kila mmoja atatamani kupita hiyo barabara akisema hii barabara ni mzuri, hii ni carpet. Lakini wakati unatengenezwa, kila mmoja anapeana habari mbaya, hiyo barabara ni mbaya, iko na mashimo mingi, iko na mashida. But I pray for somebody, God will not abandon you. Kuna kitu Mungu anafanya katika maisha yetu. Hatujafika mwisho, hatujakamilika. Anayekuhukumu anakuhukumu prematurely. Hello. Hiyo mwenzako ukinihukumu, unanihukumu mapema. Ngojea kidogo, matokeo yangu ionekane. Ngojea nifike katika mwisho wangu. Kuna vile utabadilisha msimamo wako. Mwambie mwenzako watu wanaenda kubadilisha msimamo wao kwa kile Mungu anaenda kufanya katika jina la Yesu. My brother, my sister, your insult is not determined, your result is not determined by how you began, but how you will end. Kama mwenzako, matokeo yako haibainishwi kwa vile ulianza, lakini itabainika kwa namna Mtu anaweza kukudharau, lakini mimi kile najua, matokeo yangu itabainika vyema wakati nimefika mwisho wangu, katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo mwambie mwenzako, usishushwe moyo na vile ulianza, na usikubali hukumu ya wanadamu kwa namna ulianza, na hata hali uliyoko sio mwisho wako. Kuna kitu kinaendelea kutengenezwa katika maisha yako, na wakati kitakapokamilika, hata wale waliokudharau watakutafuta katika jina la Yesu. Tunamwona Yefta amefukuzwa kwa hali ambayo hakujua, hakuchangia, hakumake application, lakini in due time Waamonite wakainuka kinyume chao, wakuu wa mji wakakuja kumtafuta wakimwambia, tunakuomba utusaidie. Kuna mtu ninaona katika ibada hii, watu wakikuja kukutafuta, waliokukataa, waliokukejeli, waliokutusi, ninaona wakikuja wakinyenyekea, wakisema, mama fulani, baba fulani, ndugu fulani, ninajua unaweza. Halo, unafikiria Jefta alisikia namna gani? Umefukuzwa, sio kufukuzwa tu, mpaka unaambiwa you will not inherit anything here. Na ukaenda na maandiko yanasema kwamba mahali alienda alijiinulia watu mabaradhuli, yaani useless people, na akatengeneza an army out of useless people. Sikiza mpendwa, wakati kile mwanadamu anatupanga chini, Mungu ukisafisha, ukitengeneza, na mwishowe kinakuwa kitu cha kupendeza. Ambia mwenzako, Mungu na akuokote mahali wanadamu walikutupa. Mungu acha akuchukue, akusafishe, akupackage, mwishowe ambie watu, huyu ndiye yule mliyedharau, na sasa angalia mahali nimemfikisha. Kama hiyo ni sehemu yako, inua mkono, mwambie Baba nitengeneze, Baba nisaidie, badilisha maisha yangu katika jina la Yesu. I am a project in progress. Hata kama wamenitenga, ninajua ninatengenezwa, lakini wakati nitakapokamilika, everybody will run for me. Bwana Yesu asifiwe. Naona watu wakikuwatafuta, naona watu wakiwakimbilia, naona watu wakisema hakuna mtu anayeweza hii kuliko dada fulani, hakuna anayeweza hii kuliko ndugu fulani, katika jina la Yesu Kristo. It is possible. We were all created naked, but we were not created empty. Hello? Hapo mwenzako, ulizaliwa ukiwa naked, lakini haimaanishi you are empty. You have something in you. Kuna kitu ndani yako. Hata hao wanaitwa mabilionea, akina Bill Gates, akina nani, hakuna mtu anayetoka tumboni mwa mama yake akiwa ameshika madola kwa mkono. Anakujanga akiwa naked na mikono kavu, lakini with the time vitu inaanza kuingia kwa mkono. Ambia mwenzako, Mungu akusaidie. Hata kama ulizaliwa uchi, hauko bure. There is something in you. Kuna kitu ndani yako, na usikubali hali ikuambie you are useless. You are so much important, my brother, my sister. Usikubali hali ikupe definition. Watu wanaweza kudefine kulingana na hali yako. Hiyo ni kawaida ya wanadamu. Hali zingine huwezi badilisha the judgment of people, huwezi badilisha. Mwanadamu akiamua kukuhukumu na akikuona wewe ni mbaya, hata ufanye nini utakuwa mbaya. Kweli ama uongo? Wewe kile unafanya, shughulika na kile unafanya. In due season itabainika wazi. Mbivu na mbichi itatambulika katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. So people can judge you by your past mistakes or of what you Wake wanachukuliwa ili walipe deni. Aliendea mtumishi wa Mungu, na huyu mtumishi wenye huyu mama aliendea, bwana yake alitembea na yeye the rest of his life mpaka akafa. Lakini alipomwendea, maandiko inasema alimuuliza, ni nini uko nayo? Akasema kuna kamafuta kadogo. Kamwambia enda tafuta vyombo. Akatafuta vyombo, kamwambia ufunge mlango na kisha jambo litafanyika. Akaanza kurefill those vessels, zikajaa mpaka ikawa hakuna nyingine, na akamwambia imejaa na hakuna hata mahali pa kuwekea. Akamwambia enda uze, lipa madeni yote, na yenye inabaki tumia wewe na wanao. Matokeo ilipoonekana, aibu iliisha. Aliyekuja kutaka kuchukua wanaye akaibika. Ambia mwenzako, Mungu akulipia hata na madeni. Kuna madeni ingine ya kuaibisha. Unajua deni inaweza aibisha mtu. Kama uongo. Mtu mwenzako unakuwa na deni, hakuna mtu anakuwa na deni. Kama una deni na mtu, una deni na shirika. Mtu mwenzako kuna simu ngapi? Namba ngapi? Mtu ako na Safaricom tatu. Uliza mwenzako unafanyia zote nini? Anakuambia hii moja ni ya kufuliza, alafu anaepa. Hii ingine ni ya kuokoa jahazi na anaepa. Sasa moja ndiyo anaweka credit, hii ndio inakuanga throughout. Mwambie mwenzako kama hata udaiwi na mtu, Safaricom inakudai. Haleluya. Inua mkono ndani ya roho yako kama unadaiwa na Safaricom. Mtu akudai, tunajua mtu akudai, lakini Safaricom iko na wewe. Iko na wewe. Mwambie mwenzako Mungu atakusaidia. Hata huyo mama alifikishwa mwisho, akaona sasa ameisha na aibu ikaingia. Lakini Mungu wa miujiza aligeuza mambo na aibu ikaisha kwa matokeo. Matokeo yalipoonekana, wenye kutaka kumwaibisha walipotea pasipo kujulikana mahali wameendea. Ambia mwenzako matokeo ionekane kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu. Wangapi na imani ya kwamba matokeo yako itakapoonekana inaenda kuaibisha kila dhihaka, kila matusi yenye umepitia? Nataka usimame kwa miguu yako na umwambie Mungu, ninatoka from insults, ninaingia kwenye results katika jina la Yesu. Ewe ambao ulitengwa ukakataliwa mbali, ukakuwa kama Jefta, lakini ilifika wakati wakamtafuta. Even you, they will look for you in the name of Jesus. Nimekuambia you are a project in progress. Barabara inapotengenezwa watu wanayama, lakini inapokamilika kila mmoja angependa kupita kwa hiyo barabara. I want to tell you, your result is not determined how you began, but how you will end. Ainua mikono yako na umwambie Baba, haijalishi hali niliyojikuta ndani. Niliamka siku moja nikajikuta katika hii hali. Sikukuomba ndio nijikute ndani, sikuchangia kwa lolote, lakini niko kwa hiyo hali, na labda imetumika kunidhihaki, imetumika kunikejeli, kama vile Hana alijikuta maana angeweza kupata mtoto, na Penina akamdhihaki, akamdharau, lakini it was a matter of time. When time came, Mungu alitenda jambo, akafungua tumbo la Hana, akambariki mtoto, na akumbariki mtoto wa kawaida, alimbariki the prophet of Israel, ambaye ni history hatakosa kutamkwa. Hata wewe katika mchana wa leo, na kuomba waambie Mungu akusaidie. Haijalishi dhihaka umedhihakiwa, kutusiwa umetusiwa, maneno ambayo umeyarushiwa, kuna matokeo yanaenda kuonekana, yatajibu ya criticizers, yatanyamazisha vinywa vyao. Ambia Baba, answer my enemies kwa matokeo yenye hawezi wakabishana. One thing I know, you cannot argue, you cannot dispute na mtu wa matokeo. Mtu aliye na matokeo huwezi ukabishana na yeye. Ambia tu Mungu, singependa kubishana na maneno ya vinywa vyangu, lakini ningependa kubishana kwa matokeo yatakayoonekana.
Mahali nilianzia, mwisho wangu najua utaongezeka sana, vile Ayubu 8:7 inavyosema. Don't be.